Wapendwa, ninawakaribisheni kutafakari kwa pamoja neno kutoka Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 7 mstari ule wa 36 mpaka mstari ule wa 50. Na neno la Mungu linasema, mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia. Akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, na kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani mwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele zake za kichwani. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu, kunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, nenda zako kwa amani. Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunaomba sana Roho wako Mtakatifu akanene mioyoni mwetu na neno hili. Katika mengi mambo makubwa yaliyomo humu, na sisi tukapate yale ya kutusaidia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi jambo la kwanza kabisa, neno hili tena kama kawaida wengi wetu tunalifahamu, wasomaji wa Biblia, na bila shaka tumelifundisha mara kadhaa. Hili basi ni neno ambalo lina mambo yake ya kufurahisha na ya kuweza kutukumbusha pia nguvu ya neema ya Mungu. Somo hili kwa kifupi mimi ningeweza kulipa kichwa kinachosema jinsi Yesu Kristo alivyoshughulika na mwanamke mwenye dhambi. Jinsi Yesu Kristo alivyoshughulika na mwanamke mwenye dhambi.
Tunaona kabisa kwamba hapa ni bila shaka ilikuwa ni karamu hii, kwa sababu hata pale mwishoni tunaona mwandishi anatuambia kwamba walikuwepo na wengine walioketi chakulani ambao walikuwa wamealikwa. Kwa hiyo bila shaka hii ilikuwa ni mwaliko mkubwa, sio kwamba ni Bwana Yesu peke yake, lakini walikuwepo na watu wengine katika kusanyiko lile. Ukisoma mstari ule wa 49, ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, walioalikwa pamoja naye. Je, tunaweza tukasema kwamba na mwanamke huyu naye alikuwa mwalikwa? Inawezekana sana, kwa sababu katika karamu kama hii tena ambayo inaelekea, haikuwa karamu ya mtu mdogo, isingekuwa rahisi kuingia pasipo mwaliko. Lakini mama huyu ambaye tunasoma habari zake, yeye alijipanga kwa namna yake na kuiona kwamba hii ilikuwa ni fursa kwake, ni fursa kwake. Kwa hiyo Bwana Yesu alipoalikwa alikwenda, na akiwa kule, mwandishi Luka hapa ni kama anateka fikra zetu na kutaka kutuelekeza kana kwamba mambo yote katika karamu ile kwa sehemu kubwa imekuwa sasa ni drama kati ya Yesu na yule mwanamke mwenye dhambi. Na tukumbuke kwamba mama huyu au mwanamke huyu hatajwi kwa jina lake. Hapana. Jina lake bila shaka katika mji ule alikuwa anaitwa mwenye dhambi, na katika tafsiri nyingine anaitwa mwanamke kahaba. Mstari ule wa 37, tazama, tazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, aliyekuwa mwenye dhambi. Kwa vyovyote alijulikana huyu, kama ni ukahaba basi alikuwa amekubuhu. Na yeye bila shaka alikubaliana na hali hiyo kwamba ndio hali yake na ndio jina hilo. Na hata Luka anapoandika hatupi jina, anamtaja mwanamke mwenye dhambi, na waandishi wengine wanasema mwanamke kahaba. Na huyu ndiye ambaye anakuja katika sehemu hii, anakuwa ndio mtu anayeonekana zaidi. Aliposikia habari za kuwepo kwa Bwana Yesu katika karamu ile, yeye huyu mwanamke aliamua kwamba bila shaka sasa hii ni fursa yake kwake pia. Kaenda akanunua chupa ya marimari yenye marhamu na kuja nayo. Na alipofika, alichokifanya, tunaambiwa alisimama nyuma karibu na miguu yake Bwana Yesu, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake. Kwa hiyo tunachokiona cha kwanza katika Injili hii, maana hii ni Injili sasa, ni kwamba hata kabla ya kufanya kitu kingine chochote tunakutana na machozi ya mwanamke yule. Tunakutana na machozi ya mwanamke yule. Jambo hili ni la maana kubwa sana. Machozi ya mwanamke kahaba mbele za uso wa Mungu. Jambo hili ni la muhimu sana. Tunafahamu sote machozi yanazungumza, yanazungumza. Tena yanazungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno wakati mwingine. Hata unapozungumza na mtu, wakati mwingine tunapokaa na watu katika mashauri, inafikia hatua ambapo mtu yule unayezungumza naye anakosa maneno au anakata maneno, lakini kinachofuata baada ya pale ni machozi kutiririka kutoka machoni mwake. Na machozi yale mara nyingi tunapoyatazama yanasema mengi kuliko maneno yawayo yote. Na ndivyo tunavyomuona mwanamke huyu. Alikuwa na uchungu, alikuwa na huzuni kubwa, kwa sababu machozi Kwa sehemu kubwa yanaonyesha maumivu, yanaonyesha uchungu, yanaonyesha mzigo ulio moyoni. Na hatusikii mwanamke huyu akisema jambo lolote katika Injili. Hatusikii neno lake lolote lile. Maneno yake tunayosikia ni machozi yake, ndio ya kwanza yaliyoanza kuonekana. Na machozi haya yakadondoka miguuni mwa Bwana Yesu. Na alichokuwa akikifanya yeye, bila shaka katika machozi haya alijua Bwana atamwelewa. Alijua Bwana atamwelewa. Hata wale wote ambao tunapokutana nao katika mashauri, watu ambao katika hali ngumu, tunapoyaona machozi yao wanapolia mbele zetu, ikiwa sisi tunaelewa uzito wa uchungu na mzigo ulioko mioyoni mwao, Mungu anaelewa zaidi. Bwana Yesu ambaye ni Mungu kweli alielewa kabisa lugha hii, lugha ya namna ya pekee sana, maneno makali zaidi ya maneno, lugha nzito zaidi ya lugha ya kawaida. Bwana Yesu alielewa moyo uliojaa uchungu, moyo uliolemewa, moyo wenye huzuni, na kwa vyovyote ni huzuni ya dhambi yake mwanamke huyu. Huyu mama aliyafanya aliyoyafanya, ukahaba wake ambao uliitwa dhambi, lakini inaonyesha kwa machozi haya kwamba si kwamba hakujua, si kwamba hakujua, alikuwa anajua. Anajua kwamba moyoni mwake kwa hayo aliyokuwa anayafanya, kwa dhambi iliyokuwemo ndani yake, ana mzigo mkubwa wa dhambi. Ndugu zangu, ni jambo la kawaida katika maisha, si kwamba hata tunapowaona watu wanaofanya mambo magumu ya ajabu tunayoyaita dhambi, si kwamba watu wale wakati mwingine hawaguswi na maisha yao, hawaguswi na yale wanayoyafanya. Wanaguswa sana. Lakini mara nyingi tumekuwa na mtazamo kama Wafarisayo yule au wengine wanaofanana naye. Kuna watu wana mizigo, mtu hawezi kutua mzigo kwa mtu anayemkebehi, ambaye kaisha mdharau, kaisha mkanyaga chini na kumpondaponda kana kwamba si kitu, ambaye amekwisha mnyang'anya utu wake na ubinadamu wake, heshima yake amekwisha kuivua. Na katika mji huu hawa wa kijiji au wa mji huu walikwisha mvua mwanamke huyu heshima yake yote. Sasa wanamuita mwenye dhambi au mwenye kahaba, yeye huyo kahaba, na yeye akakubali nafasi hiyo. Hata mimi na wewe katika mazingira hayo, tukishajua kwamba watu wote wamekwisha kutuvua heshima yote, wazungu wanasema kwamba tumebaki kuwa non person, yaani hakuna utu uliobaki ndani yetu. Utamwamini nani uweze kumwaga mambo yako kwake? Somo hili ni kubwa sana. Lakini kwa kujua kwamba mji umeingiliwa na mmoja ambaye hampiti yeyote, ambaye hamdharau yoyote, mwanamke huyu sasa anakuja na kumwaga moyo wake, kumwaga huzuni yake, kumwaga uchungu wake. Machozi yake haya ni maneno yake mazito juu ya hali yake anayoijua, dhambi zake alizo nazo. Machozi haya kwa upande mmoja ni ukiri wa mwanamke yule kwamba mimi ni mwenye dhambi, lakini ukiri ambao kwa upande mwingine unadhihirisha kwamba hapakuwa katika mji ule na mtu aliyekuwa na kiwango cha heshima na kuaminika kuweza kuambiwa dhambi za mwanamke huyu. Lakini sasa amekuja Mwokozi, amekuja yeye anayeelewa, na ndipo mwanamke huyu anaachilia moyo wake kwa machozi. Hakulia mara moja tu na kupangusa na kukauka macho. Tunaambiwa alilia na kulia. Inavyoelekea mambo haya yalipokuwa yanaendelea, hata suala zima la kula chakula lilisimama. Ndio maana nikasema sasa Bwana Yesu ambaye ni Mungu kweli, sasa anashughulika na mwenye dhambi.
Anashughulika na mwenye dhambi, na katika mambo yale yote kudondosha machozi miguuni mwa Bwana Yesu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, huku akiibusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Alama hizi ni alama kubwa sana katika tamaduni za Kiajemi. Kuna mambo mawili. Kuna jambo lile la kuosha miguu kama alama ya kushuka na kuwa mtumishi, kwa sababu unapoingia na Bwana Yesu ndipo anamwambia Simoni, nimekuja nyumbani kwako, hukunipa hata maji, hukunipa, hukuninawisha miguu yangu maji, hukunipa heshima ile. Mwanamke huyu amefanya zaidi ya hivyo, amemnawisha Bwana Yesu miguu, alama ya kushuka chini na alama ya utumishi, alama ya chini sana, kwamba nimeshuka, niko chini yako. Lakini alama ya ukarimu pia, ya kukaribisha, kwamba katika utamaduni ule mtu akikualika nyumbani kwake kukusafisha miguu ni alama ya ukarimu na kukaribisha kwake, na kwamba hata kama ni mkubwa vipi, lakini kwa maana ya kwamba anakupa nafasi ya kuwa huru, huru kwa maana ya kwamba wewe ni mgeni wake na mnaweza kukaa kwa furaha na kwa amani na kujadili pasipo kuwa na hofu na uoga. Mwanamke huyu akamzidi mwenye nyumba Simon na kuchukua nafasi ya huduma hiyo, kumuosha Bwana Yesu miguu kwa machozi ya toba lake. Ni mara ngapi na sisi tunadondosha machozi yetu miguuni pa Bwana Yesu wakati ule tunapoona kwamba tumelemewa kweli kweli katika mioyo yetu na machungu na maumivu na hali zetu za dhambi? Ni mara ngapi tumekwenda na kudondosha machozi miguuni pa Bwana Yesu na kuifuta, kuonyesha alama ya kushuka sana. Lakini alama hii ya kushuka sasa inaonyeshwa na alama nyingine ya kushuka zaidi. Kwa kawaida katika utamaduni ule wa Kiajemi na Mashariki ya Kati, alama ya kubusu ni alama ya kukubaliana, kukubalika. Alama ya kukubalika. Kwa watu wenye hadhi sawa, heshima sawa kwa Wajemi, kama ni mwanamme na mwanamme, kwa kawaida wanabusiana. Wanabusiana mdomo kwa mdomo. Ndivyo inavyokuwa. Halafu kwa mtu ambaye kidogo hadhi yake iko chini, anapokutana na mtu ambaye hadhi yake iko juu, anambusu shavuni au kwenye shingo. Lakini ikiwa ni mtu ambaye ni wa chini zaidi, ikiwa ni mtumwa au vipi, anapokutana na mtu wa juu sana, mtumwa kwa bwana wake, anainama chini, anaanguka chini na kumbusu miguuni. Alama ya heshima kubwa. Unaona inavyoshuka kuanzia juu, watu wanaolingana kwa heshima au hadhi, mpaka inayopungua kidogo, mtu amesimama bado. Lakini kwa yule mtu wa chini, anapokuja mtu mkubwa kwake, kuanguka miguuni na kwenda kubusu miguu yake ni alama ya heshima. Na alama ya heshima hiyo maana yake kwamba ni alama ya kumuinua, kwamba wewe ni Bwana uliye juu yangu mimi, na ni alama ya unyenyekevu wa kiwango cha juu sana. Na ndicho mwanamke huyu anachokifanya. Anafanya mambo haya yote mawili: alama ile ya kuonyesha kwamba anamtumikia na kumkaribisha kwa njia ya kumuosha miguu kwa machozi yake, lakini na kuibusubusu miguu ya Bwana, kubusu miguu kama alama ya kuonyesha kwamba mimi sifai mbele zako, kujidhili kabisa, mimi sifai mbele zako, sistahili kabisa kusimama wima hata kutazamana naye usoni kama bwana kwa bwana, bwana kwa mabwana wanavyoweza kubusiana. Mimi sifai, kwa sababu alama ya kuanguka chini na kubusu miguu ni kama alama ya kuficha uso pia, ya kushuka kabisa. Kwa hiyo mwanamke huyu anayafanya mambo haya. Wakati anayafanya haya, walimwengu kama ilivyo kawaida yao, yule Farisayo, na bila shaka hakuwa peke yake, na bila shaka chumba kizima kilipigwa na butwa.
Huyu mwanamke kahaba anambusubusu Bwana. Ni nini kitakachotokea hapa? Na Farisayo yule ambaye tunafahamu kwamba ni Simon na anaitwa Simon Mkoma, anazungumza moyoni mwake na Bwana anasikia maneno ya moyoni mwake. Kumbe Bwana anasikia kebehi tunazofanyiwa, anazisikia pale tunapokuwa katika kulia mbele zake, kuhangaika mbele zake na mizigo tulio nayo kutaka kuitua, katika mahangaiko yetu na kushuka kwetu na heshima kwetu, walimwengu wanapofanya kebehi juu yetu, na Bwana anasikia kebehi zile, kama alivyosikia kebehi za Simoni Mkoma kwa huyu mwanamke. Sema, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Nimetumia version nzuri ambayo inatumia mwenye dhambi, lakini version nyingine zinatumia ni kahaba. Kahaba anambusu Bwana miguu. Kwa hiyo unamuona Simon Farisayo ametekewa, bila shaka na wengine wote. Lakini Bwana anasikia kebehi ile, Bwana anasikia na mashaka ya Simoni na anataka kumsaidia na Simoni. Hata wale wanaotukebehi katika maisha yetu, Bwana hawaachi nje, anashughulika nao, anashughulika nao kwa njia mbalimbali. Kama alivyoshughulika na Simoni Mkoma, Bwana anashughulika nao wale wanaotukebehi tunapokwenda kwa Bwana na kuweza kujimwaga mioyo yetu na hali zetu zilivyo. Na anamwambia Simon, nina neno nitakalo kukuambia. Akampa mfano yule wa mtu mmoja mkopeshaji na wale wadeni wake wawili, ambapo mmoja anamdai dinari 500 na mwingine yule wa pili anamdai 50. Na kwamba baada ya kujua kwamba wote wale wawili hakuna anayeweza kulipa, akawasamehe wote. Ndipo anamuuliza swali, unadhani katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Swali hili ni muhimu sana kwa sababu kifungu hiki katika mstari wa 42 watu wanakichanganya katika kufanya mafafanuzi, na haya ni machanganyo ya kimafundisho, doctrinal, ambapo watu wanafanya makosa. Nimesikia walimu wengi wengine wakifundisha kwa upotofu kidogo hapa. Wanachanganya mstari ule wa 42 na ule usemi wa Bwana pale anaposema amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi sana kwa kuwa amependa sana. Na wakadhani kwamba sababu za mwanamke huyu kusamehewa ni kwa sababu amempenda Bwana sana. Hapana. Tafsiri sahihi iko katika mstari wa 42. Katika kusamehewa sana ndipo tunapenda sana. Bwana asifiwe sana. Sio kinyume chake. Napenda hapa nieleweke kwa sababu tunasema hii ni doctrinal confusion. Ni mkanganyiko wa kimafundisho. Si kwamba huyu mwanamke alimpenda sana Bwana na ndio maana Bwana akamsamehe sana dhambi zake ambazo ni nyingi. Hapana. Lakini mwanamke huyu alimpenda sana Bwana Yesu kwa sababu Bwana Yesu kwanza alimsamehe sana dhambi zake nyingi. Vitu hivi viwili ni vitu muhimu sana. Tunapokwenda mbele za Bwana na hali zetu, hatuna chochote kingine kile kinachotustahilisha kusema kwamba tunampenda Bwana. Tena kiukweli ni kwamba tumemwaibisha, tumemtukanisha na maisha yetu, tumelitukanisha jina lake, tumeutukanisha utakatifu wake, tumemwaibisha. Hakuna cha kumpenda katika hali hiyo. Huwezi kujidai kwamba umeyafanya mambo yako yote hayo, madudu yote hayo, ukajidai kwamba unampenda sana Bwana. Hapana. Na ndio maana anasema kwamba hii ni mkanganyiko wa kimafundisho. Ukifanya tafsiri mbaya kana kwamba huyu mwanamke alimpenda sana Bwana na Bwana akasamehewa, unafanya kosa kubwa la kimafundisho na unafanya kosa kubwa ambalo katika imani haliwezekani. Tunakwenda tukiwa tumeinamisha vichwa chini kwa aibu, kwa sababu hatujui Bwana atasema nini nasi katika dhambi zetu tulizozifanya. Hili lieleweke vizuri sana. Kwa hiyo katika mstari ule wa 42 pale Pale ndipo ambapo tunapoona msingi wa tendo hili zima, na wala sio katika sehemu ile ya pili, ambapo hata katika Kiyunani ukisoma sehemu ile ya pili inafanana na ya kwanza, lakini katika kutafsiri kuna tafsiri nyingine zinaweka kwa namna ambayo inaonekana kana kwamba ni kwa sababu huyu mwanamke alimpenda sana Yesu hata kabla hajapewa msamaha wake huu, basi Bwana akamsamehe sana. Hapana, Bwana amemsamehe sana kwa sababu ameona kushuka kwake sana, amejua mzigo wake sana, amejua deni lake sana, amejua kwamba huyu mzigo wake ni mkubwa, anayedaiwa dinari 500, mzigo wake wa kuogopa kushtakiwa, anajua adhabu yake ni kubwa sana. Akiupokea msamaha, anajua kabisa kabisa kwamba amesamehewa kitu kikubwa sana, na lazima matokeo yake katika kusamehewa huko ampende sana na kumheshimu sana aliyemheshimu, kwa sababu amemsamehe kitu kikubwa mno. Na hapa ndipo tunaposema upendo wa anayesamehe uliovuka mipaka, unaovuka hata nguvu ya uhalifu wa yule anayempenda. Na tunaposema Bwana ametupenda kwanza hata kabla sisi hatujampenda, sasa injili ile inatimilika katika somo hili hapa. Nadhani umenielewa. Na kwa hiyo Simoni sasa anapewa mfano huu na anajibu kwa haki kama Bwana anavyomwambia alipojibu kwamba nadhani ambaye atapenda sana ni yule aliyesamehewa nyingi. Na Bwana Yesu anamwambia umeamua haki, umeamua haki. Na ndipo Bwana baada ya pale sasa, baada ya kuona mambo yote yale ambayo amefanyiwa na yeye, Bwana akaweka mfano hata kwa Simon kumwambia mwanamke huyu, tazama kanifanyia haya ambayo wewe nimekuja kwako kunifanyia. Kweli umeniwekea ugali mezani, lakini huku ni kunawisha miguu yangu kama alama ya ukarimu, kunikaribisha kwako, huku nifanyia hayo, na tena hukushuka kwangu kama mwanamke huyu alivyokuwa anabusu miguu yangu kwa kushuka, kutambua utukufu wangu. Hukufanya hayo yote, lakini mwanamke huyu kwa sababu hiyo, kwa sababu dhambi zake, amejua dhambi zake zilikuwa nyingi sana, na akataka toba kwa dhambi zake na akapokea msamaha, anatambua kwamba msamaha anaopewa ni mkubwa pia. Ndugu zangu, hili jambo ni la muhimu sana hata sisi katika maisha yetu ya ufuasi. Mara nyingi tumechukulia jambo la toba kiurahisi rahisi, lakini mwanamke huyu atufundishe. Na labda wakati mwingine huwa nasema kwamba inavyoelekea tunakimbilia kuomba haraka kabla ya kutubu ipasavyo. Ninaweka neno ipasavyo. Tunatubu juu juu sana. Na hasa sisi wengine katika makanisa yetu ambao maungamo ya kila Jumapili au kila tukikutana yamekuwa ya kikawaida kawaida, ile nguvu ya kuelewa maana ya toba imepungua. Kila wakati. Tena wakati mwingine hata tunafanya maungamo hayo bila hata kufikiri kwa kina, kufikiri tunafanya nini. Yanatamkwa tu mdomoni, ni maneno, kwa sababu tumefundishwa hivyo kuanzia kipaimara. Halina mguso wowote katika moyo. Tazama toba ya mwanamke huyu kahaba iliyochipuka kutoka ndani ya moyo wake na mzigo aliyoubeba na nguvu ya ufu katika dhambi zake alivyokuwa ameuona na alivyoishi katika maisha ya kebehi. Na mzigo huu umekuwa mzito kwa sababu katika mji ule wote walikuwa wanamkebehi, hapakuwa na mahali pa kuweza kuzungumza na kutoa, kucheua kile kilichokuwa moyoni kwa dhati. Ni tena ninyi watumishi ambao mnatumika kusikia watu wanapokuja kusema mambo yao. Unajua mtu akija kwako amekuamini, halafu tena baada ya muda umekwenda barabarani na kuanza kusambaza, unaona yule yule na hivi na hivi, umejipiga sana. Sasa mwanamke huyu katika mji ule ndivyo alivyoona kwamba watu wako hivyo hivyo tu, maana kila mtu alimdharau na hakuna ambaye alikuwa anaonyesha namna ya kuweza kumsikiliza.
katika hali yake na ya ndani ya dhati, wote walibaki kumkebehi na kumbeza. Tunaposimama katika hali za namna hiyo, na hata Wakristo wenzetu wanapojua kwamba tuna lugha za kukebehi kebehi na kudharau dharau watu katika hali zao, watu wataogopa kufungua mioyo yao. Mama huyu amemkuta Mwokozi ambaye anajua kabisa atatunza mambo yangu, na tena sio kwamba atayatunza tu, ninaweza kuumwaga moyo wangu na mwisho yote nikapata msamaha wa kweli wa dinari hizi 500 ninazodaiwa ambazo ni nyingi sana, nikaweza kupata msamaha wa dhambi hizo nyingi sana, nyingi sana. Huduma hii inapungua sana katika nyakati zetu. Katika nyakati zetu huduma hii inapungua sana. Wako wapi watumishi wanaoweza kuaminika kiasi hicho katika nyakati zetu? Basi ndipo ambapo sasa baada ya mazungumzo na kumweleza Simon ni kwa jinsi gani mwanamke huyu amependa sana kusamehewa, amependa sana kutoa mambo yake yaliyoko moyoni, kuachia moyo wake, ni kwa jinsi gani mwanamke huyu anastahili msamaha unaoitwa msamaha wa kweli. Unaweza ukaungama usipate msamaha, kwa sababu umeyasema, tena wakati huo ukiyasema unafikiria madudududu kichwani mwako, moyo wako hauna chochote, hakuna majuto yoyote. Tuna maungamo ambayo hayana majuto. Usitazamie kupata msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi unatoka katika mfano wa mwanamke huyu. Chukua picha ya mwanamke huyu. Hapa ndio utaelewa maana ya moyo wa toba, moyo unaotubu mbele za Bwana, kudondosha machozi miguuni pa Bwana, kuyafutafuta kwa nywele zetu katika imani, kwa namna mbalimbali, kuona kwamba uchungu wa dhambi kweli umelemea moyo wangu. Tunafurahia dhambi wakati mwingine, tena nyingine hata kuzitubu hatutaki. Alafu lakini tunatamka kwa midomo kwamba nisamehe dhambi zangu nilizofanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Tunasema mambo juu juu, hakuna kina. Na Bwana Yesu anampa msamaha wa kweli. Mwanzoni, sehemu nyingine ya mwisho sasa ambayo ningependa kuizungumzia ni tamko la msamaha, ile ghofira pale. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Nadhani mama yule aliposikia maneno haya, moyo wake sasa ndipo ukageuka. Unaposikia tamko la msamaha wa dhambi kutoka kwa Mungu, ndipo moyo sasa unabadilika. Uchungu ule wa dhambi, mzigo wa dhambi ambao ulikuwa umelemea unageuka kuwa shangwe. Tamko hili ni muhimu sana. Na ndugu zangu, ikiwa katika kusamehewa huoni kuchangamka, kwa sababu ndio alama au tuseme ndio muundo ambao unatengenezwa katika somo hili. Msamaha, unapopewa msamaha wa dhambi, kama huoni wepesi, kufanywa wepesi, kama huoni uchungu kugeuka kuwa furaha na shukrani, hujatubu. Hujatubu. Tamko lile la Bwana Yesu, umesamehewa dhambi zako, ni tamko kubwa sana, ni lugha kubwa. Lakini ndipo wale waheshimiwa tena waliokuwa chakulani walianza kusema mioyoni mwao, na Bwana akasikia lugha ya moyoni, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Ni nani huyu hata asamehe dhambi? Mstari wa 49b ile. Na katika mstari wa mwisho, mstari mzuri sana ambao ninaupenda kweli kweli, ndipo Bwana Yesu anaeleza maana nyingine ya kutubu na kusamehewa. Ni nini yaliyomo katika kusamehewa? Sikiliza maneno yale. Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa. Sehemu ya kwanza, imani yako imekuokoa. Kitendo cha toba ni kitendo cha imani.
Kama nilivyosema, sio kutamka tamka tu maneno kwenye midomo tu na mazoea pop. Hapana, ni kitendo cha imani. Na unaweza ukaiona imani ile mama huyu kusema kwamba nikienda hakika kwa Bwana, pamoja na kwamba mzigo wangu ni mkubwa kiasi gani, nimedharaulika, nimekanyagwa kanyagwa, nimevuliwa heshima zangu zote, lakini mbele za Mungu kwa hakika nitapokelewa na kusamehewa. Ni imani hiyo. Na hii ndio imani ya kwanza inayotangulia imani zote katika kumfuata Bwana Yesu. Huu ndio mlango wa imani. Kwa hiyo mama huyu amefanya kitendo kikubwa cha imani, na hiyo ni Injili. Hiyo ni Injili. Imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Toba ni imani kwanza. Kama huamini katika Bwana ambaye anasamehe kama alivyofanya mwanamke huyu, na kama huamini kwamba dhambi zako zinaweza zikasamehewa, hakuna mzigo usioweza kutuliwa, ukachukuliwa, ukaondolewa, basi hiyo haijawa toba. Haijawa toba. Na jambo la pili la muhimu sana na la mwisho, msamaha wa dhambi maana yake ni nini? Enenda zako kwa amani. Enenda zako kwa amani. Huo ndio msamaha wa dhambi. Tazama mama huyu alivyoingia kwenye mlango wa Farisayo huyo Simoni Mkoma, alivyokuwa mzito katika moyo wake, alivyokuwa amechanganyikiwa, alivyokuwa katika hali mbaya, machafuko ndani ya moyo, hakuna amani ndani ya moyo wake. Moyo uliochafuka, kwa sababu dhambi inachafua moyo, inachafua moyo. Mama huyu kwa imani yake katika Yesu Kristo ambayo imemletea wokovu huu, anaondoka akiwa na amani. Unapotubu mbele za Bwana na ukanyanyuka huna amani moyoni, umeondoka na mzigo wako. Msamaha wa dhambi maana yake ni kupokea amani ya Mungu. Na ndipo hawa watu wakaona, sasa akasema sawa, wamesahau kwamba Bwana ni yale yale ambayo walianza kuyafikiri, huyu ni nani anaweza kusamehe dhambi? Bwana amesema kwa lugha nyingine, na kwa kweli amesema kwa namna ya matokeo ya msamaha wa dhambi. Aliyesamehewa dhambi zake, mtu anapotubu kwa imani, anapopokea msamaha wa dhambi zake, amepokea amani ya Mungu. Na ndio maana ndugu zangu tunasalimiana wakati mwingine, amani ya Mungu ipitayo akili zote, kwa sababu msamaha wa dhambi ni ng'ambu na juu kabisa ya akili ziwazo zozote. Amani ya Mungu ipitayo akili zote ikuhifadhi moyo wako na nia yako katika Yesu Kristo. Tangazo kubwa sana hilo ambalo wakati mwingine watumishi wa Mungu wanalitamka, huenda wenyewe wanalitamka hawalijui maana yake, lakini hata wanaolisikia hawajui maana yake. Msamaha wa dhambi uliokamilika unaleta amani. Msamaha wa dhambi ni amani yetu, amani na Mungu na amani na wale tuliowakosea. Kuondolewa kwa mzigo, kuondolewa kwa machafuko katika moyo, katika maisha, na kubaki na amani. Na Mungu wetu atusaidie sana. Mchakato huu wa toba na msamaha wa dhambi ni muhimu sana kujulikana katika maisha yetu. Na ndio maana baada ya kuingia sasa katika, kwa sababu tumefanya amani na Mungu, tunaweza sasa tukasema sisi ni watoto wa Mungu. Tunaweza tukasema sasa ninampenda Mungu. Mwanzoni nilipokuja na mzigo wangu nikiwa nimemkosea na aibu zangu, hata kumtazama siwezi, siwezi kujidai pale kwamba nilikuwa ninampenda, kwa sababu ningempenda nisingefanya niliyoyafanya. Lakini yeye kwa upendo wake na huruma yake, anaponipa msamaha wa dhambi, kwa kujua kwamba kweli kwa imani ninatamani hiyo, anaponipa msamaha wake wa dhambi, ananitengenezea amani moyoni mwangu. Sasa katika amani ninaweza kumgeukia Bwana na kumwambia asante, ninakupenda, nakupenda Mungu wangu, nakupenda Bwana Yesu. Unaweza ukaona uhusiano huo, na Mungu atusaidie kupata picha hii ambayo katika mistari hii ambayo tumeisoma Inaonyesha mlango wa kuingilia katika wokovu, kuingilia katika uhusiano mpya na Mungu. Na Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na mimi sala yangu kwako katika siku hii inasema hivi: imani yako imekuokoa, na wewe pia enenda zako kwa amani. Amini.